Yaani, kwa sababu uliweka pikipiki yako kama dhamana ili niweze kupata mkopo, sasa unanifanya kuwa mtumwa wako. Kila hatua ya biashara lazima niripoti kwako.
Hatua unazochukua zaniathiri pia, Flo. Hiyo pikipiki ndio inalipia mahitaji yote ya biashara na pia mahitaji ya nyumba hii. Sipolipa mkopo na pikipiki kuchukuliwa na benki, basi kila kitu kitasambaratika.
Unaona sasa? Unaendelea kunihukumu tu kwa hilo.
Sikuhukumu kwa chochote na kwambia kwa mambo yalivyo. Kukosa subira kwako maishani kutatuingiza kwenye matatizo.
Ninakosa subra. Unataka nikae tu hapa nikisubiri familia yako iendelee kunihukumu?
Nyinyi, ni nini? Kunaendelea nini hapa? Eish! Nyie mna nini? Hebu kwanza nikinge uso wangu hapa, huenda mnarushana sufuria na kadhalika. Nipishe. Mna nini nyinyi?
Shiks, huu sio muda wa mchezo.
Hapana, nadhani nimekuja wakati mwafaka. Hii hasira iliyopo hapa inafaa kupungua kidogo. Kama sijakosea, kwenye sehemu ya mafunzo ya kilimo kulikuwa na mshauri, sio? Kwa hivyo nyote wawili, tafadhali, ninawaomba. Mnaweza kwenda huko na muonane na mshauri huyo ili aweze kuwapa mwongozo mzuri wa kuendesha biashara kama mume na mke kabla hamjajipata kwa mshauri wa masuala ya ndoa. Wajua Junior ni mdogo sana kuchagua atakana nani wakati wa likizo. Hmm? Na mahusiano yenu ni mazuri, msiache kiburi kiharibu ndoa yenu. Si ndio? Mama wa nyumba, wapi chai ya mleta amani kama asante? Hmm?
Usia nitakaowapa leo hii ni huu hapa, na najua watu wengi hawapendi kusikia hili. Ni kufungua akaunti ya pamoja ya kibiashara ambapo kila mmoja wenu atakuwa na mamlaka sawa na hakuna yeyote anayeweza kutoa hela bila idhini ya mwingine. Hii itasaidia sana kuondoa ule wasiwasi ambao Johnny anahisi muda huu kuhusu mkopo wa benki, na hili litawasaidia kujadiliana masuala ya kibiashara kwa pamoja kabla ya kufanya maamuzi. Sawa?
Na nalipenda wazo hilo.
Mimi pia.
Pia ningewashauri mpate kujadiliana na kuelewana kwamba asilimia ngapi ya hela mnayopata kutoka kwa biashara itawekezwa tena kwenye biashara, asilimia ngapi itaelekezwa kwa mahitaji ya familia na asilimia ngapi itawekwa kwenye mfuko wa akiba. Naamini kama mnavyojua, kilimo ni biashara isiyotabirika, na hivyo itakuwa vyema sana kwenu mpate kuwa na akiba ya hela mtakayoweza kutumia endapo hitaji la hela linatokea. Sawa sawa. Njia mwafaka itakayowasaidia kuweka akiba nzuri ni kuzingatia jinsi pesa zinavyoingia na kutoka. Mnaweza kufuatilia hili mara kwa mara. Mara nyingi huwa nashauri mfuatilie kila siku. Hii itaweza kuwaonyesha vizuri kuhusu mwelekeo wa biashara yenu, na ikiwa kutakuwepo na changamoto zozote, mtazitatua kabla hazijakuwa shida kubwa. Sawa?
Hiyo ni kweli kabisa.
Jambo la mwisho na wasihi, msemezane. Najua sio rahisi kuendesha biashara na mpenzi wako, lakini ninaamini kuwa ni jambo la kuridhisha zaidi ambalo mnafanya kwa pamoja. Lakini lazima muwe na uwazi wa kusemezana. Msiweke jam hapo. Mkumbuke kuelewana na kupeana nafasi, kwa sababu hamna binadamu mkamilifu.
Aya, sawa. Tumefika salama. Safi. Kwa hiyo umekuwa ukipata maneno ya hekima kama hayo muda wote umekuwa ukienda hapo? Ungenijuza mapema nami ningejiunga nawe kitambo sana.
Siku zote nimekuwa nikikuambia ninachojifunza, mbona hukunifuata basi?
Sina sababu. Namaanisha sisi wanaume tuna changamoto zetu, lakini hatufai kuwa na vijisababu kwa kukosa kujielimisha kila wakati.
Kweli kabisa. Sasa unafaa kubadilika.
Muone huyu.
Naomba unisaidie na mtoto na hizi begi.
Sawa, sawa sawa.
Nataka kwenda kuchukua spinach kwa ajili ya chamcha.
Du. Nipe begi. Sawa. Buje.
Buju buju.
Kuna nini? Ni nini kinaendelea? Jamani, mimea yangu imekumbwa na nini? Hii mimea ina nini jamani?
Je, Flo angeshauriana na Johnny kabla ya kutumia pesa zao kukodisha shamba? Tupe maoni yako. SMS au WhatsApp kwa iShamba kwenye nambari 0748153120. Au unaweza kujibu maswali yetu kwenye Facebook, TikTok au Instagram kwenye akaunti zetu @ShambaShapeUp. Hadi wiki ijayo, kwa heri!